Turudi kwenye safari sasa za kuendelea kuaguliwa. Ulifika mahali ambapo ukaenda kuonyeshwa mahali makao makuu yapo. Uliniambia ulienda kukutana mahali ambapo mna waganga zaidi ya 16,000. Hiyo story ni nini?
Yani wale ni wafuasi. Kuna wafuasi zaidi ya waganga zaidi ya elfu ngapi?
Wafuasi.
10,000 wanafika. Manake wingi wa wale waganga nikiwachukulia na hawa watu waliokuwa hapa, watu wachache kabisa, ni wengi. Kwa sababu kila mtu mganga na watu wake zaidi ya watu 50, 60 au 70 anawafundisha.
Na kila nyuma ya mganga ana watu wake anaowafundisha uganga
Basi huko kuna waganga wengi sana, lakini pete hazitakiwi, mafuta mazuri hayatakiwi, yani vitu vya kuwa sop sop havitakiwi. Unatakiwa kule kwanza uwe upo upo mchafu mchafu.
kwenye viringe, mentorship.
Yani maanake hapo ni makao makuu. Ukishatoka huko, huko ndo utaendelea kuwa msafi. Lakini ukifika pale, kama ulikuwa umejipulizia perfume, utaletewa maji ya dawa, utakoga, utanini, utanini. Hutakiwi kuwa msafi, unatakiwa kuwa mchafu. Yani maanake wale ile mizimu haitaki harufu za kunukia nukia, na kuna sehemu maalum ya kuchomewa hudi. Siku moja tulifanya makosa ya kumvuta ng'ombe mkia, nikalipishwa ng'ombe.
Ukalipishwa?
Ng'ombe.
Mlivutaje ng'ombe mkia, unamaanisha nini?
Yani ng'ombe akiwa yule namchukua naenda kuchinjwa, akichinjwa anachinjwa nusu, maji ipatikane ndoo mbili za damu. Maanake kila ndoo moja inachanganywa, inatiwa na maji na dawa zingine ili zipatikane na ni damu ile ya watu kufanyaje? Kunywa. Sasa ukishamvuta mkia ng'ombe, yule jini anakuwa ameona, yule shetani ameona, haliki, kwa sababu anatakiwa alike kuanzia nyama mpaka damu. Sasa watu wakila yule mnyama, ili kujua kwamba yule mnyama alivutwa mkia, watu walokula mnyama wote wanaalisha pale. Ndio kilichokuja kutokea. Kisha baadaye wakaja wakajua mimi ndio nilovuta mkia.
Jambo gani jingine unataka kusema sasa?
Na jambo naotaka kusema ndugu zangu wote, maisha aliyokupatia Mwenyezi Mungu ndio maisha sahihi sana. Ukishaingia kwenye maagano ya shetani, ni maagano ambayo yanaweza kukugharimu. Hakunaga msamaha huko. Msamaha utamwomba baba yako, mama yako atakuelewa. Huko hakuna. Leo utaambiwa lala chini.
Mmewahi kunisikia nikisema there is no mercy in satanic kingdom. In Satan dictionary there is no word mercy, but in God's dictionary mercy is number one.
Kwa hiyo kule jambo la samani hiyo hakuna. Ukishakosea umekosea. Na akikwambia mtu kwamba hawezi mtu anakuchukua hapa akakupeleka sehemu ambayo wewe ukapate mafanikio, akakupeleka moja kwa moja hadi sehemu husika. Anafika njiani anakuacha au anakuelekeza nenda kule, ila usinitaje, kwa sababu kitendo cha kukutaja wewe ndio mdhamini wake namba 2 au namba 1, wa kwanza yeye, wa pili wewe. Kwa hiyo litotokea kwa yule akikosea, na wewe vile vile unaadhibiwa. Kwa wengi sana anajifunza jinsi ya kufika pale, anamwambia nenda pale utasaidiwa, hivyo usinitaje. Huku akikuuliza kuelekeza nani, mwambie nimekuja mwenyewe. Umeona? Na kwa shetani hakuna jambo rahisi. Leo anakuambia usinywe maji, kesho anakuambia usile chakula, kama alikwambia utalala chini, kesho kutwa anakuambia la, utalala uchi. Inafikia hatua anakuambia sasa kuna mtu inahitajika utumikiwe. Na ushauri mwingine, mwanamke au mwanaume mnatakiwa mchunguzane. Maana kuna baadhi ya wanaume wamewaponza wake zao, wanaenda kuchukua masharti, mwisho wa siku masharti yanawashinda, wanawake wanapaswa kutumika usiku, kwa sababu kuna majini mengine anakuja kumtumia mwanamke, akiamka amechoka asubuhi. Akifanya hivyo kama mara 4 mara 5 anakuwa hana damu, anaishiwa damu. Yeye ni mpungufu wa damu kila kukicha, kwa sababu mwanaume ameingia agano. Na mwanamke akisema aondoke kwao, agano lile analiacha mwanamke, linamrudia mwanaume, anatumikia mpaka atavyokufa, na akishindwa tu basi.
Ni kitu gani ambacho wamekuwa wakifanya kwenye makaburi, hasa makaburi ya Wakristo, makaburi ya nini? Ni nini umenotice kwenye makaburi
Makaburi mazuri ni makaburi ambayo hayajafukiwa, hayajasakafiwa zege, Ni makaburi tu ambayo yapo tu yako hivi ya udongo, kafikiwa tu kazungushiwa tu kidogo basi.
haya? Maudongo.
Wanachokifanya wanachukua fimbo, na kuna hii miti ambayo nitahitaji hapa, lakini kupatikana kwake haipatikani kirahisi. Hii miti paka umuombe jini mwenyewe akuletee. Kuna mti mmoja unaitwa mfaijali na kuna mwingine unaitwa mwanjali. Hii miti inachukuliwa na fimbo ya mtopetope ikichanganywa na fimbo ya mdimpoli na fimbo inachukuliwa mlalabubu, zinafungwa kwa pamoja. Kisha baadaye anachukuliwa yale mafuta ya ndondocha, inafanyika na kazi nyingine. Sasa tunafanya pale, kuna kitu kinaitwa ufunguzi wa kaburi. Kaburi inatakiwa lijifungue, marehemu ndo atoe kama mali chochote kile unachokihitaji. Lakini kwenye jukumu hilo mganga au mtu aliyokupeleka sehemu husika anakuambia uwe makini sana, kwa sababu kule ulichokiomba atakwambia zitakuja begi mbili au tatu, lakini wewe unatakiwa ung'ang'anie begi moja. Kwa hiyo unafanya ufunguzi wa kaburi pale, anapigwa, anaamshwa, wewe marehemu, anaitwa jina lake, anaitwa jina lake, anapigwa bakora ya kwanza, pili, ya tatu mpaka ya saba. Kaburi linajikata, marehemu anakuja juu, mganga anarudi nyuma, au yule aliyokupeleka kama kuhani anarudi nyuma. Akisha arudi nyuma, maiti anakuambia sasa pale, umenitia nini?
Maiti inaongea.
Umenitia nini?
Unafanya utani nini? Unafikiri watu wakizikwa imeishia hapo? Ni heri tu wafu wafao katika Bwana. Na hata watu waliookoka wanajua unapofanya ibada ya mazishi kaburi huwa linaombewa. Hii miili ya watu wameokoka, labda mtumishi au
Kuona inakuwa sahi miti ambayo watu waliokoka wengi sana inakuwa inasumbua.
Haitoki.
Inasumbua, yani inasumbua na kwenye hizi kazi zinajali muda kuliko kitu chochote.
Time. Wewe unakuja kanisani muda unaotaka. Yaani kwenye hizi kazi zinajali muda, unamaanisha nini my friend? Wape kazi hao watu wanielewe.
Yaani tukisema saa 6 maanake ni saa 6. Mbingu inaanzia kufunguka kuanzia saa 6 usiku mbingu.
Mbingu. Anga hilo liko wazi kuanzia saa 6. Waombaji wanaelewa kinachosemekana.
Kwa hiyo pale Mungu hata huku napo tunamuomba Mungu na Mungu naye anakubali.
Mimi nimekuwa nawaambia hapa kila siku, kuna vitu utaenda kwa mganga na mganga atakwambia na wewe pamoja na hizi dawa muamini Mungu tu. Na utaamini.
I told you, you might go to
Wangapi wamenisikia nikisema? I always tell you here.
Basi kwa muda huo mbingu ishafunguka, yule maiti akishatoka anaongea kwa ukali, unataka nini? Unamwambia pale, mimi fulani fulani nimekuja hapa, shida yangu nataka mali. Nataka mali, lakini jua kutaka mali nina shida na moyo wako. Moyo wako. Anakuambia sawa, unaweza kuchukua. Sasa pale yule mtu aliyokupeleka kama kuhani au mganga ndio anakuambia, anakupatia kisu kidogodogo, anakuambia kachane kifuani. Wakati huo macho kila kitu anakuangalia, yani yuko makini na wewe maiti, anatoka moto
Yaani maiti inafanyiwa hivyo vitu huku inaangalia hivi.
inaangalia. Kwa hiyo
Wao watu wanatafuta utajiri, unafikiri ni kwa kazi ndogo. Alafu unataka ukale tu, tembee. Watu wamekesha makaburini, wamepandisha maiti mpaka juu ikapanda, na unaifanyia operation maiti huku inakuangalia macho kwa macho, na utaki upepese tu kushoto, naogopa. Unafanya surgery huku unaiangalia maiti uso kwa uso.
baada ya hapo, kama utaangalia pembeni, utaangalia wapi, unamkuta yule aliyokupa maelekezo, yeye hayupo kabisa, kashakuacha huko.
Kasha kuacha hapo.
Na yule mtu yule maiti inakuwa ni kali sana, anaongea kwa ukali, au unataka niondoke na wewe? Nimeshakwambia ufanye, huje kuchukua hicho kitu. Kwa ukitoka pale unaenda kwa maiti, unavua nguo, anakupokea, unambusu kwenye paji lake la uso, unapasua hapa. Ukishapasua hapa maanake unatoa moyo. Ukishatoa moyo unamkabidhi yeye, anauongelea, anapata kukukabidhi. Akishamaliza kukukabidhi anakuambia sasa unaenda kuweka kwenye kibakuli pale. Kuna kibakuli cha udongo chungu manake. Anakuambia sasa nisindikize ili mradi uweze kupata hicho unachokihitaji. Kwa hiyo unalazimika ulale naye kwa kumkumbatia. Yaani ulale naye mgongo, mnalala naye sio mgongo kwa mgongo hivi, manake mnaangaliana, lakini yeye anakukumbatia na unamkumbatia. Unazama naye kama mara 7. Kama kazi itaisha saa 7, manake unazama naye mara 7. Unazama mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, Huku ufahamu ukiwa umekuisha kabisa, hauna ufahamu, unarudi naye juu. Ukisharudi naye juu, unatoka na kuambia sasa unaweza ukaenda. Sasa hapo liko kwenye sharti la tatu, inakuwa kazi kwako. Ukisharudi juu, unatakiwa uchukue begi lile lile ambalo kule mtaalamu au kuhani alikwambia ulichukue. Kila begi linakuwa linafunguka, kuna begi lingine lina dhahabu, lingine lina pesa hizi, lingine lina dola. Kwa hiyo unatakiwa usilete tamaa, uchukue kile ambacho ulichokuwa umeambiwa. Kama utachukua tofauti na hicho, ndio utakuta mtu kapotea duniani, hayupo kabisa. Yule anaondoka na wewe, kwa sababu hao sio makubaliano ambayo mmefanyaje, mmekubaliana. Kuzimu hakuna masiala.
Kuna kitu umeongea hapa kwa habari ya maanga
You said something about the heavens.
kwamba inaanza kufunguka kuanzia saa 6. Ulikuwa unamaanisha nini?
Oh, what do you mean by that?
Yaani anga nikisema inaanza kufungua kuanzia saa 6 ni mgawanyo wa nyota na mwezi na vile kama Mungu alivyoanza.
Mbingu.
Manake paka saa 8:30 mpaka saa 9 ni mwisho wa mchawi wa aina yoyote kuwa amepotea, au mwisho wa ubaya wote kuwa umekamilika muda huo. Ukizidi hapo ubaya uendi, au mchawi anaanguka kwa muda huo hapo. Mungu.
Yaani kama una ubaya wa kumfanyia mtu ni majira hayo. Ukipitisha ukamloga saa 10 hairudi hiyo, haiendi.
Kwa hapo unakuwa unacheza na anga. Kama siku ya Jumanne, maana yake hapo siku ya Jumanne inakuwa uweze kumfanyia mtu kubaya kwa anga la usiku.
Kwa nini?
Uweze kumfanyia kwa sababu siku ya Jumanne ni siku ambayo inaonekana kule kwenye vitabu kiroho ya kule wanasema kwamba Mungu anawashusha malaika wake kuwatafuta malaika waliowaasi. Kwa hiyo yani kuna mapigano.
Oh, sio kama umeelewa. Wanasema Jumanne hawezi kufanya ushirikina kwa sababu Jumanne Mungu ana mbingu inatuma malaika kutafuta malaika waasi. Sasa kama majini yao yanafanya kazi, manake yatatandikwa. Kwa hiyo Jumanne mwe mnakuja ibada jamani.
Kwa hiyo inakuwa
Mwe mnakuja ibada ndugu zangu. Haya,
kwa hiyo siku ya Jumanne ni siku ngumu sana. Aidha unaomfanyia kinaweza kikakurudi we mwenyewe, kwa sababu kuna zingine zinaenda zinarudi, kwa hiyo zinakutana njiani na heri za Mungu zinapigwa zinakurudia we mwenyewe, unakuta mtu ka stroke kafanyaje, ndio zinakuwa kama hivyo, baadaye zinakuja kuwa lawama sasa. Umeona? Kwa siku ya Jumanne ni siku ngumu sana. Yaani ni siku ngumu sana. Mtu anakuambia akiangalia anambia tuiache tufanye siku nyingine. Umeona? Kwa sababu
Siku gani ndio inakuwa nyepesi?
kuna siku nyepesi, kuna siku kama Alhamisi, Jumatano, Jumatatu, Jumamosi, unaangalia na muda na saa na dakika zake na wakati. Vitu hivi vinaenda kwa sababu ya mahesabu. Kila kitu kinaenda kwa sababu ya mahesabu. Usikosee mahesabu, fanya mahesabu vizuri, ujue muda, saa, dakika ndio kinampata.
Sasa wewe huu mkoba umekutesa kiasi gani mpaka Mungu anakuleta hapa? Umekutesa kiasi gani?
Huu bwana umenitesa yani kwa kweli. Yani umenitesa vibaya mno kwa kweli. Yani hata kusimulia mimi siwezi. Yani kwa sababu yani jinsi ulivyonitesa sio nisemaje. Yani umenitesa kwanza unaweza ukawa na, kwa mfano sasa hivi nina mchumba wangu yule pale niko naye. Lakini unaweza ukawa na mchumba huyu, ukawa na mchumba huyu. Hapana. Huyu akishakuwa yuko hivi tu haiwezekani.
Wanakwambia
Nilikuwa na mchumba anaenda kanisani, ndio hapo chanzo cha kujua kwamba kuna wachungaji wana nguvu. Ya yule mchumba akaanza kunichukia. Ugomvi tunapigana.
Arudia hapo. Ulikuwa na mchumba ambaye anaenda kanisani.
You had a girlfriend who used to go to church.
Nilikuwa na mchumba alikuwa anaenda kanisani. Kila akirudi ugomvi. Kila akirudi ugomvi. Na siku nyingine akawa ananiambia njoo. Mimi siendi. Nafsi inaniambia tu.
Lakini wewe unajua siri zako, yeye hajui.
Baadaye akaja akajua, akaniambia wewe una mapepo wewe. Wewe mimi nishakuona una mapepo. Kwanza yeye kila siku akiniotea ananiotea ndoto mbaya tu. Ananiambia nimekuotea ndoto hii, ndoto hii. Naambia hamna bwana, uongo huo. Siwezi mwisho wa siku sasa majini hayakutaka siri. Yaliona kabisa huyu ana nguvu ya kiroho. Yakaenda kumwambia kwanza, wewe sikia, huyu mtu achana naye. Na yeye alivyoona tu mimi nina madude kama hayo akaona Haiwezekani.
Anakimbia zake.
Akasema bwana mimi sitaki hata kusikia hayo mambo. Kumbe una mambo hayo, mimi mambo hayo siyataki. Kwanza mtu mwenye majini mimi simpendi. Kwa ni hivyo. Kwa nikapata mwanamke.
Nataka uniambie pia mabinti wa kanisani mlikuwa mnaweza mkadili nao namna gani, wanaoimba imba kule madhabahuni, wanaofanyeje, wanaojidai jidai? Nataka usikilize ushuhuda hapo. Usio na ruka ruka tu.
Yani kwenye iko kitengo naweza nikasema wao wanashughulika na kila aina, yani kila aina ya watu, kila aina ya kanisa.
Ni kitengo.
Ni kitengo.
Sawa.
Kinashughulika na kila aina ya watu. Kwa wanakuja hapa, mwingine anaweza akaja kwa njia ya kujitia yeye ni mtu wa umu, anataka kuimba kwaya au
mwongofu.
Akitoka hapa anapeleka habari, mtu fulani fulani yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Kwa hiyo tukimpata mtu fulani, ile kanisa linaweza likafanyaje? Likaanguka. Kwa hiyo wanamtafuta mtu muhimu ambaye yeye ana uwezo akatetelesha kanisa. Unaona? Kwa hiyo yule naye anakuja, wanamchukua kilo kama hayupo vizuri kwenye maombi. Manake atakutana na mfungamano. Kuna mwingine anaweza akaja kwa njia ya kutaka kumuoa, akamwambia bwana mimi nakuoa lakini pale mimi sitaki uende kanisani.
Achana na mambo ya kanisani lakini nataka nikuoe.
Sitaki kabisa.
Sawa.
Umeona? Sasa
Unakashangaa kabinti kako madhabahuni kanawaza ndoa tu. Amekaa utafikiri ana stroke. Nini? Baba sema neno, sema neno. Sema neno wapi ndugu yangu? Umeshalogwa tayari. Wanataka wakutoe madhabahuni, wakutoe kwa Mungu. Haya,
Kwa akishaweza kumtoa huyo mtu, mwanaume anaweza akatoka akaenda Mbeya huko. Anajua Mbeya hamna tena, labda hamna ushirika kama huu au sehemu ambayo haina ushirika. Anaenda anakuja anakuaga anakuambia bwana Mimi nimetoka.
Mimi nimetoka. Kumbe ndo mmeachana hivyo.
Mmeachana hivyo.
Amekutoa kanisani.
Amekutoa
Sasa jiulize ni watu wangapi wameenda wametolewa kanisani, amepata mwanaume huko, amemtoa kanisani, wakaenda wakaanza maisha mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, jamaa anatokomea Tukuyu. Niko zangu Tukuyu, nitarudi. Anaweza akakuacha hata na mimba, umuoni tena miaka 7. Umuoni tena, lakini mission ya kukutoa madhabahuni, mission ya kukutoa kwenye uwepo wa Mungu imeshakamilika, lakini imeanzia mbali. Ramani ya uharibifu inaanzia mbali mno. Mlikuwa unaniambia siku moja wakati nafundisha hapo, ukasema mlikuwa mnaenda kwenye mikutano, watu wanaohubiri, mabinti wanaoimba imba, mnawatafuta, mnawachumbia, kama ni kuwachumbia, ukishalala naye mnawashangaa. Niambie hiyo. Wala usiogope.
Ile inakuwa ni namna gani kwamba mtu ambaye anataka sasa kupata uchungaji. Yaani kuna mtu mwingine yupo kanisani, ishaangaliwa nyota yake, ashaangaliwa nguvu yake, kwa ili baadaye asije akazorofisha nguvu, lazima yapatikane matendo yake. Tayari wanakuwa washafanyaje? Washamwangalia. Kwa ili anapokuja baadaye, anapotaka kuibuka, anazimwa na
Enyi mapepo nyamazeni kimya, tunasikiza mambo nyeti. Mnataka mtu tupigie kelele tusielewe, sio?
Unaona? Kwa sababu anatumwa mtu anakuja anakuwa na yule binti, kwa sababu tayari washajua wanachokifanya, wanaangalia mbele zaidi kwamba huyu baadaye atakuja naye atakuwa hivi, atakuwa mtumishi, ana nguvu hii. Kwa lazima tutafute skendo. Lazima itafutwe skendo ya kumtia hofu, ya kumharibia, haogope, au atoke nje ya utumishi kabisa. Sasa jambo linapotaka kuanza la utumishi, ndio taarifa mbaya zinapoanza kuja kwa yule binti. Kwa hiyo hataweza kuendelea, nguvu yake itakuwa imeishia hapo.
Yaani kwa kadi anamtumishi anaanza kutaka kutoka kuna kiwango fulani, wanamwanza kumexpose, wapi wewe, muuni tu huyo, mzinzi tu huyo, muongo tu huyo. Wanachotafuta ni kukuingizia, just to insert fear. Sometimes they can use your pastor, wanaweza kutumia mambo yako yaliyopita, wanakuja kusimama nayo kwenye geti lako la sasa, just to stop you to reach where God is.